RutoMustGo is it's a real guy.
Kitale tuko kadi.
Na kama wewe ni governor hujafanya kazi, Kama wewe ni senator hujafanya kazi, Kama wewe ni woman rep hujafanya kazi, Kama wewe ni MCA hujafanya kazi,
nyumbani. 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 nyumbani.
Hii 2027 tunaenda kuchambua mikora zote kuanzia kwa president mpaka kwa MCA. Wengine wamejificha tu wanakulianga chini ya maji. Raundi hii hamna kismat. Wewe endelea tu nasema one time. Na utaendelea kuweka chuki mpaka ujinyonge. Mikora yote 2027 tunaenda kuchambua kuanzia kwa president mpaka kwa MCA.
My Lord, I wonder.
Mombali nanga.
Edwin Sifuna, mambo vipi?
Mambo sawa.
Tam ni ngapi?
Tam ni jamo.
Tam ni jamo.
Hakuna kunegotiate.
Mumesikia hiyo maneno ama bado haijafika huko kwenu? Imefika?
Ni mbaya. Ni mbaya.
Tuko kadi.
Ni mbaya.
Tuko kadi. Sisi.
Ni mbaya.
Tuko kadi.
Uninyunyuzie maji.
Raundi hamna kismat. Wewe endelea tu nasema one time. Na utaendelea kuweka chuki mpaka ujinyonge. Mikora yote 2027 tunaenda kuchambua kuanzia kwa president mpaka kwa MCA. Corruption itaisha.
Akasema bottom up. Kwa hivyo bottom up inamaanisha alikuwa anatuinua miguu juu, pesa zimwagike achukue.
Mbona uko kadi? Mbona uko kadi?
Kenya mpya jo.
Mbona uko kadi?
Website, eh?
Mwananchi.com.
Yes.
Wajisajili huko tujue tuko ngapi. Unajua last time?
Yeah.
Abi, how many polling stations were there? 44,000.
Yes.
Sasa hii ukiangalia kwa hiyo tika tumefikisha watu kama 43K. Inamaanisha tunaweza tuma agent kwa kila polling station.
Station, yes.
Tuko sawa tu?
Tuko sawa.
Very nice.
Yeah.
Tuko kadi na kadi yetu ni Ruto must go. William Ruto.
Vijana hapa ni Kitale.
Enda nyumbani.
Corruption itaisha. Ati juu nasema hivyo ati mtu ananichukia, eh? Juu ninasema one time unanichukia. Sawa. Acha tuone chuki yako itakupeleka wapi, lakini mikora. Ha? Slogan ni ile ile, must go. Hii mambo ya ati Ruto sijui na Gachagua, hiyo ni mambo yao. Mimi kwa akili yangu najua ati ni must go. Lazima mtaenda. Anakonda lazima ataenda nyumbani.
Oh my
Mama yangu. Game over.
Kadi. Mbona uko kadi? Mbona uko kadi?
Kasongo yeye. Mombali nanga.
Game over.
Guys, we are in Trans Nzoia County, tuko Kadi Super Edition. Na guess niko na nani hapa?
Uko na Champagne to TFT.
Ehe.
Na tunaambia vijana wa Kitale, tokeni mchukue na Trans Nzoia mzima. Tokeni mchukue kadi na mkue kadi. Kadi ndio inasema one time. Huwezi sema one time kama huna kadi. Haiwezekani.
Tuko hapa Trans Nzoia kwa county ya George Natembeya mwenyewe. Na ni one time siku zote.
Ground inasemaje? We. Msiwache waniletee kisirani hapa niwaue na mimi niwalaani.
So guys, we are here with His Excellency Edwin Sifuna. Edwin Sifuna.
Sema boss.
Tafadhali salimia jeshi la Sifuna.
Jeshi la Sifuna oye.
Oye.
Nataka kusikia huko nyuma mkisema ria.
Ria ndo hawa hapa.
Alafu tamu ni ja?
Jamo.
Bas.
Sifuna, umesema mnakuja Kisumu, si ndio? Msijaribu kanyaga hapa Kisumu. Sifuna, mkitoka huko Nakuru tarehe 19 muende mahali pengine mbali sana na Kisumu, kwa sababu mkifika Kisumu kitaeleweka.
Hello.
Aidha nyinyi ama gari hamtarudi, ama nyinyi wote. Mkutano haitaendelea. Mtapoteza mali na mtamwaga damu. So Sifuna, msijaribu kanyaga Kisumu.
Luos, my brothers, eh? Penye naona mnaelekea pabaya. Heri niwaambie ukweli. Penye mnaelekea pabaya. Hawa Luhyas wenye sahi hamuwataki wamesupport sisi Luos for a very long time. Musalia Mudavadi si ako na chama, Wetangula si ako na chama. Kwa nini Waluhya walikuwa ODM, chama ya baba? Hawakuangalia mambo ya ukabila. Kwa nini sasa sahii hawa Waluhya hamuwataki?
Unfortunate, by the way, many, many leaders in this country, except one, just one person, many leaders from across the political divide have condemned this act, Senator Osotsi. I want you to know that the entire country has expressed outrage at this particular incident. There's just one or two bad apples who are saying all sorts of things, and I want to make it very clear that so what we
Wewe kijana, wakati unatishia, you are threatening Sifuna ati wasikanyagi Kisumu. Kisumu ni ya mama yako. Eh? Kama ulikuwa hujui, Kisumu is a city na iko na makabila tofauti tofauti, si Wajaluo peke yake. Eh? Kisumu ni yenu.
Mama yangu, game over.
Ati mnataka kuona nini kwa barabara?
Mwenye uwanja wake kaingia sasa.
I hope huyu kijana sahi as we are talking ako ndani, kwa sababu it is very dangerous kwanza kuambia watu hatutaki kuwaona hapa, hatutaki kuwaona, my friend. So pia sisi hii group nyingine ya huku ya Linda Wananchi tuseme hatutaki kuona Oburu, hatutaki kuona wakina Gladys Wanga na group yake in Western, hatutaki kuwaona in Kisii, eh?
Mama yangu, game over.
Hatutaki kuwaona nini in Central.
Mwenye uwanja wake kaingia sasa.
We don't want this kind of politics.
What we want to make clear, what we want to make clear is that we will also not be invited into tribal discussions. The city of Kisumu is a cosmopolitan city. Nobody has said that there was no one tribe attacking Osotsi. No. These are goons. These are goons who are paid by somebody who is known. We want to say thank you to the people of Kisumu. We love you, and you know we love you, and we also know that you love us. And as we have said, we will come to Kisumu because even at the height of the political rivalry in this country, even at the height of the political rivalry between Raila Odinga and Uhuru Kenyatta, Raila Odinga and William Ruto, William Ruto used to be allowed to go to Kondele and address the crowd because the people of Kisumu are civilized people. They are very civilized people. We want a contest of ideas. We want a contest of ideas. We don't want a contest of goons, please.
So Kimani Ichung'wah, ulikuwa umedare People's Deputy President na ukasema hataingia Kikuyu, akapin location, akakupea time, akakupea siku na akakupea date. Saizi nimeona ameingia hadi yuko bedroom.
UDA, Wilbaro, Kimani Ichung'wah, wa Muratha, wa Machukuru, Soprano na Kasongo.
Kasongo yeye. Napenda vile kunaenda, but I don't understand. Fight yako Ichung'wah kama si kutumika unatumikaga. Fight yako na Riggy G kwa nini? Juu Riggy G hataki kuwa MP wa Kikuyu. Riggy G ni kingpin wa Mount Kenya, god damn it.
Gen Z mpo? Nikisema Gen Z mnasema tuko kadi. Gen Z! Gen Z! Gen Z!
Watu wa Kikuyu constituency, kujeni mbele, kujeni, kujeni mbele, kujeni, kujeni, kujeni mbele. My friend, in 2027 your job is cut out, your work is cut out. Huyu mtu anaitwa Kimani Ichung'wah na Kasongo washikane kiuno, wakienda nyumbani.
Hatuwezi endelea hivi, hata kama amejenga barabara, amejenga mashule, amejenga soko, amefanya nini, ameweka stima, ameweka kila kitu, lakini hizo vitu zote maendeleo amefanya sio favor alikuwa anawafanyia, na hizo vitu zote hata enda nazo kwa bibi yake atawaachia. Hizo zitabaki. Si yeye peke yake anajenga barabara ama ajenge soko, lakini huyu mtu hii kiburi yenye amekuja nayo amegeuza hii constituency imekuwa kama caliphate yake. Ati Yetungatis hawawezi fika huko. Yetungati 001 followed by Metho hawawezi fika huko, ati juu jamaa ameamua kuvuruga.
Harambee! Harambee! Msiogope tear gas. Wewe zima hiyo tear gas. Wewe zima, weka maji. Hiyo tear gas weka maji. Ichung'wah aende asiende? Bwana Ichung'wah, unatuma polisi kuua watu wa nyumbani, unatuma polisi kuua watu wenu. Wewe Ichung'wah, you are killing your people. That is wrong. Harambee!
Lakini form 34B ya constituency ya kudeclare ya presidency na form 35B ya kudeclare MP zifuatane. Wote wako na kura tano tano. Kasongo na Kimani Ichung'wah kura tano. Ule candidate wa one term apewe kura zote. Juu hatuwezi endelea hivi. Maendeleo amefanya, acha ikae. Ule amekuja, wacha akuja akae starehe juu huyu jamaa ametuchosha. Kazi ile amefanya ametuchosha nayo, sasa ni wakati wa kwenda nyumbani. Kazi ndio hiyo.
Ametuzoea, ametuzoea. Kasongo, Kasongo.
The two-term brigade, let me burst your bubbles. Ruto stands no chance for re-election. Take it to the bank. Take it to the bank. From all indications, he stands no chance. People have refused him. Even God himself has refused him. No administration in this country since independence has fired tear gas towards Council of Elders, leave alone Kikuyu Council of Elders. I'm seeing people celebrating Kikuyu Council of Elders being tear gassed yesterday. You must be very stupid. How do you celebrate when your grandfathers are being tear gassed? How do you celebrate when elders in this country are being tear gassed? How do you celebrate that? God has refused this government from all indications. And I can assure you, the president stands no chance of re-election into office of the president. Na hii mtakuja kuona. You think it is a joke? Kuna hii narrative ati oh, kama aliingia akiwa nje. Nani alikuambia alikuwa nje? He was a second in command, deputy president. Alikuwa nje aje? Na hata hii akiwa ndani atapeana sword na mtaona akipeana. Because anaenda, he's going to be beaten kwa ballot. Atashindwa with a very big margin. Hata kufanya wiring, mchezo ya wiring itashindikana.
Ati Ruto amefanya aje?
Ruto ameweka kila mtu kwa level moja. Kila mtu kama ni kulia, hata wadozi wanalia, hata wenye hawana kakitu wanalia. Kila mtu analia. Kenya mzima imebaki sasa ni kulia.
Sasa Ruto two term.
Akienda term mbili, sasa kila mtu atakuwa anafurahia.
Anatoshana na mwingine.
Kila mtu anatoshana na mwingine. Hakuna ati the poor.
Hakuna maskini.
Kila mtu anakuwa analia. Na William Ruto lazima achukue kura yangu.
Mwambie kitu.
Samoei. Lazima urudi State House.
Two term.
Anko. Na hapa Juja tunasema wewe ni watu
term ni mbaya.
Wakale ni mwecheche, sio mwejeje.
This is the last chance the young people are giving democracy. If democracy doesn't work next year, we will never believe in democracy again. So it is important that if it is the last time, we need to go full throttle. Kila mtu akue kadi. That's why it's important.
Usinibo bo bo bo.
Usinibo fai kustedi ukiwa broke, si kila pedi ukiwa na doka, we ni ng'ombe usikae na goats, milioni wanza na bob, zile viper tumedodge, kila mchoro anza na dot.
DJ Denone Moru.
Naongeza skari mingi waulize juu sky's the limit, ilibidi onyeshe tiris ndiye apatiwe degree, simaanishi chebi nkisema nilishika mili, ile pressure kubwa niko nayo.
Baddest selector, Selector Deno.